Wa ST Bongo, karibu sana kwenye exclusive interview. Naitwa Ben Talented, mbele yako hapa bwana nipo na mnyama ambaye siku leo tutapiga na story nyingi sana kwa sababu ni mmoja wa watu ambaye ana trend sana mitandaoni, lakini pia kuhusiana na kitu kipya ambacho leo ataenda kutujulisha. Ana jina ambalo linaitwa Bwaka, tufahamu kwa nini Bwaka, leo tutaenda kufahamu. Hamisi BSS aka Bwaka, inakuwaje sana?
Mambo vipi? Kama kawa.
Hebu nipe story ya hili jina la Bwaka kwanza, limeanzaje kaka?
Jina la Bwaka nilikuwa mimi natafuta jina tofauti la kujiita. Unajua watu wengi washazoea kuniita Hamisi BSS na kulingana Bongo Star Search ndio lilipotokea. Kwa hiyo nikawa natafuta nitajiita jina gani tofauti, kwa sababu kuna mifano ya kaka zetu dada zetu ambao walishapitia Bongo Star Search leo hawajiiti tena Hamisi BSS, hawajiiti tena fulani BSS au fulani BSS. Kwa hiyo hivyo nikafikiri nikaona Bwaka ndio jina sahihi la kujiita.
Maana yake ni nini sasa Bwaka? Yaani Bwaka ni Bwaka nini yani? Ni kitu gani? Ni jitu gani? Yani ni.
Yaani Bwaka ni mtu fulani ambaye mwenye nguvu, yani kama tuseme sijui, yani kama mdudu au mtu mwenye nguvu. Yes, Bwaka.
Kwa hiyo nafikiri hilo jina lako la Bwaka linaendana na hiki ambacho unachokifanya sasa hivi.
Yes, kwa sababu mimi nafanya muziki na sio mimi tu, tunaona hata kaka zetu au dada zetu waliotangulia wanatumia majina ya wengine wanyama, watu tofauti tofauti hivyo.
Hamisi, support ya muziki sasa hivi tangia uweze kutoka BSS mpaka sasa hivi hapo ulipo, support unaipata kiasi gani kwanza?
Support imekuwa ndogo sana, unajua support ni ndogo sana tofauti na awali. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu napambana, mabraza zangu kina Director Otieno, kuna kina kaka zangu na Faisal wananisupport, kwa hiyo hivyo.
Kwanza watu hawawezi kuona uwezo wako Hamisi kutokana na hiki ambacho unachokifanya, kwa sababu talent unayo, nyota unayo. Nini kinakukwamisha mzee wangu Hamisi?
Eti nyota unayo.
Nyota unayo, unatia huruma watu wanakuhurumia. Nini? Au jina kupaka mpenda pendwa kwanza?
Mpenda hapana, mimi sio mtu wa waganga unajua.
Nini sasa hivi?
Ni swala tu la muda na wakati, ndio maana mimi kila siku nasema watu waendelee kunisupport, watu wanisupport kwa sababu mimi bado ni kijana mdogo sana ambaye anapambania ndoto zake. Kwa hiyo kama kuna mtu au kuna management, kuna uongozi ambao labda anatamani pia kuongeza nguvu kwa Hamisi, ni kitu kizuri kwa sababu unajua mimi nafanya kazi na Director Otieno, bro ambaye ananisupport kama manager, nafanya kazi na manager kina IDM, kina Golden na watu wengine kina Faisal, my brother ambao wananisupport. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza akahisi kwamba da, ngoja nikaongeze nguvu kwa Hamisi, ni kitu kizuri.
Watu wanasema kwamba ukiwa miongoni mwa watu ambao wanashiriki mashindano ya BSS, cha kwanza unapata fame, lakini pia cha pili unapata hela.
Unapata hela.
Lakini baada ya hivyo vitu vyote viwili kuvipata huonekani tena ise mzee wangu.
Lakini mimi naonekana.
Ileke sawa kwanza hili. Ni kweli?
Mimi naonekana. Unajua kila mtu ana mazungumzo yake. Unajua kuna watu wanaoizungumzia sana vibaya Bongo Star Search kwamba labda hivi na hivi, lakini Bongo Star Search ni brand kubwa sana ambayo imetutengeneza vijana wengi Tanzania. Hata sio kwa kushiriki tu, kwa wengine kwa kuwasupport kwa nyanja zingine, unaelewa. Kwa Bongo Star Search mimi naishukuru binafsi mimi Hamisi kwa sababu wao ndo wametutengeneza sisi, lakini pia wametupa umaarufu na wamefanya tujulikane. Huenda tungejulikana lakini kwa baadaye sana, lakini wao ni wazazi, wao ni familia ambao wametutengeneza Hamisi. Wamemtengeneza Hamisi na wengine wamewatengeneza. So kama mtu anasema aonekane, hizo ni juhudi za mtu binafsi, kwa sababu kimfacha mtu chake, unajua. Yeah, kwa hiyo kama hela wamekupa, umaarufu wamekupa, wakupe nini tena jamani? Kwa hiyo ni mapambano tu ya mtu. Kama hivi Hamisi naona anapambana, anaomba support pia leo naongea unaomba support ya Tanzania, watu kunisupport hivyo.
Okay, nataka tupige story. Tumeona baadhi ya wasanii ambao wapo katika record label nyingi sana huwa wakiingia wanafanya vizuri huko, lakini wakiingia katika zile record label huwa hawafanyi vizuri. Na wakitoka baadaye maneno yanakuwa ni mengi sana. Oh, labda nimenyonywa, oh hivi na hivi. Kwa Hamisi BSS ana vigezo gani kuzingatia kwamba ile record label inakuja kutaka kufanya naye kazi, misingi yake ikoje?
Kwanza mimi nikija kupata record label au nikija kupata uongozi au mtu akunisupport, kwanza nitashukuru sana cha kwanza. Lakini mambo ya mapato, mambo ya kupata riski hayo ni baadaye, kwa sababu tunachoangalia kwanza ufike kwanza, kwa sababu hela tu zipo na kama unavyojua hela ndio chanzo cha watu wengi kugombana. Kwa hiyo hela kwangu sio kipaumbele sana, ila cha kwanza ni kazi. Mtu bwana anamsupport Hamisi, anafanya kazi na Hamisi hivyo.
Ushawahi kuomba collaboration na msanii yote mkubwa hapa Tanzania?
Ni mara kadhaa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu wengi wao wamekuwa wananikubalia na tunafanya kazi. Na unajua mimi sijawahi kutoa collab, kama tu nimetoa juzi nyimbo yangu inaitwa Aya. Kwa hiyo sikuwahi kutoa collab na msanii yote mkubwa au hata aliyomtangulia au aliyenitangulia. Kwa hiyo nafikiri baada hapo tunaona collab tu nyingi. Kwa hiyo nawashukuru sana dada zangu na kaka zangu ambao wamenitangulia ambao wanaendelea kunisupport.
Kwa nini muziki wa Tanzania sasa hivi watu wanalalamika sana kwamba watu hawapeani support, yani inamaanisha kwamba yule msanii ambaye ashatangulia basi kumshika msanii mwingine wa chini inakuwa ni ngumu sana. Pengine huwezi ona kwamba hii huenda inapelekea pia kuwa na matabaka, yani kwamba wajua baki wa juu alafu wa chini wakina Hamisi BSS basi wakae vile vile ambavyo wanastahili kuweza kukaa. Unashauri nini, na pengine hii hali ipo kweli wasanii kwa wasanii hawapendani?
Inawezekana, unajua mtu anapozungumza kitu inawezekana yeye akawa anaona kwamba kweli hakuna support ama hakuna hivi, lakini mimi kwa upande wangu sijaona binafsi. Lakini kama mtu anazungumza hivyo basi inawezekana akawa kweli, lakini mimi sijaona. Na naona mabrother wana support wasanii wengine. Unaona kuna mabrother zangu ambao wamenitangulia kina Sarafina, kina Lord Music, wakubwa zangu kina nani. Watu wengi unaona kina platform vitu kama hivyo wanasapotiwa na mabrother ambao wako juu. Umeona dada zetu ambao wametutangulia. Kwa hiyo kama mtu anazungumza hivyo labda kwa upande wake, na mtu tena anazungumza hivyo huwezi jua kwa nini anazungumza hivyo. Kwa hiyo lakini kwangu mimi binafsi naona, na kwa walionitangulia naomba support, wananisupport, na kwa dada zetu, dada zangu au kaka zangu wananisupport.
Bwana, juzi kati hapa tumeweza kuona kwamba Rayvanny ameweza kutoka WCB lakini akaga vizuri kabisa. Au sio? Lakini pia huku na huku bwana, matukio yakatokea kwamba shemeji yako akavishwa pete. Wewe nataka kwanza neno moja kwanza kwa Harmonize kumvisha pete Kajala Masanja. Nataka kidogo tu kwa ufupi neno moja ambalo unaweza kumpa kaka yako bwana Harmonize.
Cha kwanza mimi nimpongeze kwa sababu ni bro, unajua anatuwakilisha kusini, lakini tofauti na hivyo ni kitu kizuri. Unajua hamna kitu kizuri kama mtu kutafuta furaha yake ilipokuwa, na sio swala baya, ingawaje wengine walimzungumzia vibaya, wengine wakajaribu kuongea maneno tofauti tofauti, lakini mimi nimpongeze kwa sababu ile hatua hata alofikia yeye kumvisha pete ni hatua kubwa, ingawaje kuna wengi wao ambao wanakuwa kwenye mahusiano hawajafikia ile hatua. Kwa hiyo nimpongeze sana sana sana, pia tuendelee kufanya vile kwa sababu ndio furaha yake ilipokuwa. Yes.
So unamwambia nini kuhusiana na muziki wake, kumshauri pia kiujumla, lakini pia uzi siku moja una mawazo ambao unatamani kwamba mimi siku moja nifanye kazi tu na Harmonize?
Mimi natamani sana kufanya kazi na Harmonize sana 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 sana, lakini naamini kwamba kila kitu kinakuwa kina muda, kila kitu ni Mungu pia anapanga. Sisi ni binadamu tunapanga na Mungu naye anapanga. Kwa hiyo sio kufanya naye tu kazi, natamani hata siku moja ni aweze kunisupport katika muziki wangu, kama anaweza kufanya niwe miongoni mwa vijana ambao wanawasupport, itakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia kitu kikubwa mimi namshukuru kwa sababu mimi naamini kwenye muziki wangu yeye pia ana mchango wake. Unajua wakati unatoka BSS yeye pia alishawahi kusupport, akapost bwana huyu jamaa anafanya vizuri hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru katika watu ambao walikuwa wanijua aidha watu 10, basi naye huenda hata alioniongezea watu 100 au watu 1000 aliniongezea. Kwa hiyo namshukuru sana bro, sana sana sana.
Ongea na mashabiki wako sasa hivi ambao wanakutazama sasa hivi, nini ambacho unawaambia kuhusiana na ngoma yako mpya, lakini pia katika kazi yako, kwa sababu unaonekana unalia sana support upate, waambie leo, ongea nao leo.
Cha kwanza mimi nipende kuwashukuru kwa sababu hata kupata hii nafasi ya kuongea kwenye TV3 ni nafasi kubwa sana. Lakini pia nipende kushukuru brother yangu Beni kwa hii nafasi. Kitu kikubwa tu ningependa mashabiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu, jamani, mimi nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Aya ambayo inapatikana kwenye YouTube, inapatikana YouTube pale Hamisi BSS Aya. Pia waweza kunifollow Instagram kama Hamisi BSS au Hamisi wa BSS underscore Bwaka. Kikubwa tu kwamba endelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama nilipozungumza awali. Bwana, mimi bwana wanisupport jamani. Jamani, kama kuna mtu anaweza kunisupport, kama kuna meneja huko jamani, sawa, kuna nani, sio kuna mtu yoyote, hata chawa basi jamani, meweze kunisupport jamani. Sina kazi nyingine hapa mjini. Kazi yangu ndo hii jamani.
Una kazi nyingine
Sina kazi nyingine jamani. Watanzania mnaoniona, nisupportini jamani. Sina kazi nyingine hapa mjini zaidi ya kupiga makelele tu kwa watu jamani.
zaidi ya kuimba kwa watu wakusapoti?
Wanisupport jamani. Jamani mimi naimba jamani, kijana wenu mimi Hamisi wa BSS, nisupportini jamani.
Kipi kinakukwamisha sasa Hamisi?
Support bro.
Support ipi sasa support ambayo unazungumzia wewe?
Yes. Watu wanisupport. Yaani watu wanisupport maana yake kwamba support kwa sehemu tofauti tofauti, hata ushauri wakati mwingine. Yes.
Okay, nikupa neno la mwisho la kumshauri pia. Ilikuwa ni happy birthday yake juzi kati bwana Paula, neno moja kwa Paula.
Nampenda. Nampenda.
Paula unampenda kabisa?
Nampenda sana. Kabisa. Asa mbona cheka kabisa ndio nazungumza, nampenda.
Nimeuliza tu kwa sababu wewe sijua kabisa.
Watanzania wanaona nampenda kabisa.
Uogopi labda
Sasa niogope nini? Kuzungumza mtu nampenda ni kosa jamani?
upendo upi ambao unazungumzia wewe labda?
Sasa hapo uelewi nini?
Mtoto unamuona sasa hivi unamaanisha nini?
Mimi sio dada yangu yule.
Oya, huyu anakwambia kwamba anampenda Paula. Na mimi sitaki kuongeza neno hapa, lakini mimi nitafikisha.
Fresh, wewe mfikishie.
Uogopi lakini
Sasa niogope nini? Kwani kuna mahakama mtu anafungwa kwa ajili ya kupenda?
kaka mtoto ananili sasa hivi.
Mtoto wa nani?
Kwani hujui yuko na nani sasa hivi?
Mimi sijui. Wewe kama unajua niambie.
Mimi sitaki kesi bwana mimi. Sio lawama hiyo.
Jamani, jamani. Jamani mimi bwana, mimi naitwa Hamisi BSS bwana.
Ni follow Instagram Hamisi wa BSS, nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Aya jamani. Boomplay na mitandao mingine yote ya kijamii natumia Hamisi BSS. Jamani, naomba mnisupport vijana, eti vijana.
Huyu ana mchumba mpya?
Kijana wenu. Mimi sina mchumba, mimi sina dem, niko single.
Acha masiara.
Yaani sijawahi kabisa.
Zile pesa zote zile za kule mwanangu za BSS mpaka leo.
Sasa mimi pesa za BSS, mimi sina mchumba, niko single na enjoy.
Wache.
Niko single na enjoy.
Hongera sana mwanangu.
Naongea na nani?